So on this fateful day, Prince amesema ako na meeting saa 6:30 hapo 7.
Mm. Mm.
Mimi nimeenda nimeskula kwa kitchen, but hiyo library yetu venye iko imeshikana na karibu na madom.
Mm.
So I had to come from the dining hall, unapitia kwa madometry, then to the library, then unaenda kwa class.
Mm. Mm.
So mimi nikipitia hapa katikati nikapata, oh, kumbe ma prefect walipatiwa memo.
Mm.
So I'm looking at the prefects, the prefects see me.
Mm.
The principal also saw me, but he was busy concentrating with the
Mm. Mm.
Mhm.
prefects.
Mm.
If there is anything that you want to let them tell us, we will sort it out for them. My prefect wananiona, mi nawaona, we lock eyes.
Mm.
I walk nikaendelea.
Hawajui kule umetoka.
Sasa si mi nashajua ni kusemanga I'm from the toilet. Hiyo ndio issue, hiyo ndio excuse.
Mm.
I am from the toilet. Juu machoo pia zilikuwa huko chini.
Mm.
I am from the toilet.
Mm.
So ile by the time napita tu hivi kwa library, napita tu mbele ya library hivi, nikasikia wamefunga.
Mm. Mm.
I think they locked, somebody locked the library. They locked the prefect inside and the prefect, the principal and the prefects wakafungiwa ndani ya library.
Wakafungiwa ndani. Mm.
The next thing nasikia dom inaungua.
Mm.
The dom was on fire.
Shit. Mm.
Well, screams shule, screams, prince akakuja, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, wakatoa prince huko penye alitoka shule, wakaenda, watu wakaenda wakazima dom ya St Polycarp.
Mm. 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 Mm.
So prince akasema, "Let us meet at the library." Watu wakaenda wakakutana kwa library. Akasema, "I want us to go and sleep and tomorrow everybody is going home. We will come back after 2 weeks. Okay? Nimewasikia, msikuwe na wasiwasi, and then mkalala. After 2 weeks everybody to come back."
Mm.
After 2 weeks when we came back, there was a hizi makaratasi sijui zinaitwangaje, full, it's not full cap lakini imejazwa.
Full scope.
"Do you suspect anybody you saw participating on the
Oh, questionnaire.
Shit.
questionnaire?"
Mm.
Mm. Imeprintiwa.
Imeprintiwa vizuri.
Damn, hiyo budget unajua lazima itoke pahali.
List ya watu kama wa 10 hivi, so 1
Mm.
Mm.
2 3 4 mpaka 10.
Mm.
So ma prefect wote waliona nani mara ya mwisho?
Oh, shit.
Mm.
Waliona mimi.
Mm.
This story has a very nice ending.
Mm.
So waliona mimi, so wakiandika hivyo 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 hivyo, ma class kwa class mimi niliingia, alafu dom ikaungua, so wase bado wakaandika
Mm. Mm.
Mhm.
same old guy. So prince akaona huyu jamaa ametajwa mara kadhaa hapa hivi, so huyu ni sasa where tumekuja hiyo 2 weeks unakuja na mzazi, "Where is this guy?"
Mm. Mm. Buddha. Let's minimize the heating.
Oh,
Naisikia huko yani.
Mm.
pole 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 pole.
Hey. Huyu msee ni animated yani.
Pole, si Waluya huongeaga hivyo.
Mm.
Yeah.
"Where is this guy?" Wazazi wamesimama huku, si tumesimama huku hivi.
Mm, mm.
"PAUL OGUTU, where are you? Where is the security?" Akaita security.
Mm.
"Go to the dormitory, collect all his things. He has been expelled, he has been suspended till further notice."
Mm.
You know aje suspension ile kitu kaa hiyo.
Yeah, till further notice hiyo ni ka expulsion. Mm.
So buda ameshtuka, wazazi wengine wanaangalia buda. Buda mi nakonga na box.
Mm. Mm.
Niliingia tu kwa dom fulani, nikasema box yangu ndio hii.
Mm.
Mapolisi wakanibeba na hiyo box, oh, mapochi wakanibeba na hiyo box hivyo mpaka nje ya gate. Buda sasa wanashangaa ni nini manze, si mngoja hata tuongee nini.
Mm. Mm.
So wakatuacha nje ya gate and they locked us inside.
Mm.
So baadaye mzee akaniambia ati wewe sasa venye umesuspendiwa hivi kwa hii shule provincial, mimi sidhani kama utapata tu a village school.
Mm.
Find your way to Nairobi na ama uachane na shule ujipange.
Mm. 'Cause hiyo time Buddha ana believe the bullshit, eh?
Si buda ndo
Mm.
anajuaga hii imeisha, si anajua imeisha.
Mm. Na pia alikuwa na believe you are involved.
So sasa kama kila mtu anasema ni wewe uko involved.
Mm. Yeah. Mm.
Mm.
So si amepanda gari yake ameishia.
Mm.
Guess the next car that stopped was who? Ilikuwa ni Oliver Minishi.
Mm.
Oliver Minishi ndio saizi principal Nanyuki High.
Mm.
The previous week before tukue suspended tulikuwa na drama festival.
Mm. Mm.
Nilikuwa natrainiwa na Cleophas Malala. May God bless the soul of that guy, the Secretary General UDSI.
Mm. Yeah.
Huo jamaa ndiye alinitrain kukuwa actor.
Alikuwa mode hiyo time ama alikuwa?
Alikuwa udiji wangu wa drama.
Mm.
Yeah, very simple man hiyo time, anakaa tu hustler tu fulani kama mimi hivi saa hii.
So he used to be a teacher.
No, yeye ni drama trainer hiyo time.
Oh, okay.
Yeah, hiyo ndio drama trainer.
Mm.
So he nurtured my talent, he discovered my talent.
Yeah, okay.
So tukaenda first na provincial, mi ndo nilifanya Kakamega School ikose kuchukua award because I took it to our school.
Mm. Mm.
It had never happened.
Oh. Mm.
Principal huyo shule ni Oliver Minishi, yeye ndio upelekaga shule na show.
Mm.
Akapita hivi akaona, "Oh, how are you? What is wrong?"
Mm.
Nikamwambia, "I've been expelled."
Mm.
"So where are you going?" Nikamwambia, "I'm going to Kakamega town." "Okay, bump into this car, I will drop you to Kakamega town."
Mm.
Tukienda akaniambia, "So have you decided that you will never study?" Nikamwambia, "I want to go back to school, but I did not." "Did you participate in the strike?" Nikamwambia, "I did not, sir." Kaeka indicator, and that is how I joined the national school.
Yeah.
Yeah. So I went to Kakamega
Damn.
Mm.
School.
Yeah, so kuna stories zile. Okay, so how was that school?
Kakamega School has nurtured me so well. All the networks that I have right now are from Kakamega School. If you look at Ruben Odanga, Mnet, that's why nimefanya kina juu ya Ruben Odanga.
Yeah. Oh.
Yeah, that's why nimefanya everything. Yeah. The reason why I'm very good at my craft is because of Kakamega.
Yeah.
Yes, and Cleophas Malala, senator, governor, mtarajiwa.
Cleophas alikuwa, si Cleophas unasema alikuwa the previous school ama alikuwa Kakamega?
But he discovered and nurtured it, and nurtured me.
Yeah, oh, okay. Na mshaibonga?
So Oliver akaichukua tu akaipeleka kwa next level, eh?
Mshaibonga na Cleophas Malala after?
He's my very good friend. Si uongeanga, si tunakutananga hapo Norfolk. Hata hakuna story. Mimi ile anaulizaga bodyguard, "Mnajuaga huyu ni nani huyo?" Anamwambia, nilimwambia nafundishaga drama na brother ni joke. This is my student. Sasa wa bodyguard wamefurahi tunapiga mapicha. Anamwambia, "Pigeni picha na huyo jamaa because that is the guy who discovered me."
Oh.
Yeah.
Damn.
Yes.
Okay, kuna watu nasikiaga juu hii drama. Nashindwa 'cause hata nikisikiaga stories za Amerix, that Amerix is very good in drama, like writing plays and what it looks, 'cause Cleophas Malala ungeniambia, mi namjua tu as that rowdy politician.
Yes. Yes.
I don't know him.
Cleo is not rowdy.
Yes, UDA damu. UDA lazima ukuwe mang'aa. Mi namjuaga Cleophas hakuna time alikuwa analeta na juu na nani na nani na huu buda mwingine.
Governor.
Wacha hata governor. I think hata ashakosana na Khalwale at some point.
Nani? So ni battle for power because you see, before you to prove that you are the rightful owner of a certain post, lazima ufight na mwenye ako hapo.
Yeah. Yeah.
So Cleophas Malala was the senator. So nani Khalwale ndiye alikuwa anapigana naye.
Yeah.
Akawaambia, mimi unapigana na mimi nini, na mimi hata siko hapo kwa senator. Mimi nataka kuwa governor. That is why he went for the gubernatorial.
Oh, okay.
Yes. So alimelevate tu.
Na alafu sasa ukienda hii chuo, who's paying your fee? Buda alikubali kulipa fee?